Wamekutana na pipa na mfuniko. Haya kiko wapi leo? Kenda kukutana na Kurungwa, mwisho siku tumemnyoa. Kwa hiyo tunaenda nyumbani, tunaenda kulala miguu juu kwa raha zetu. Hii ndiyo Yanga bwana. Hatuna gamba mbamba. Tuambie, alafu huyu aliniahidi huyu. Alafu nimemkamata ujue. Ah, naomba hela yangu aliniahidi. Naomba pesa yangu shehe. Unaona kakaa kimya sasa. Nilimwambia mpaka mpira unakwenda kuisha. Huyu bwana nilimwahidi. Nimwambia akinifunga mimi anitoe out, achukue nguo zangu zote za material ni ya pesa asepe nazo. Huyu hapa. Yeye aliniahidi 300,000 ananipa, anaomba pesa zangu.
Kwa hiyo anashinda kutimiza ahadi zake kuanzia pesa mpaka kukuvua.
Unaona? Hata msimu uliopita aliniahidi milioni 1. Alisema nikimdufua ananipa milioni 1. Mwisho wa siku nikamchapa goli 5, sijamuona hapa. Sasa unaona leo alivyopooza leo. Ona sasa, yani kama hayupo baba kajifunze tena. Hii shughuli ya wanaume, mvulana anatafuta nini? Sisi ndio vidume. Ukisikia kurungwa ni sisi wakali wa hizi kazi. Sasa Jumapili hata kwa nyumbani ananifulia fulia jezi kule. Mimi nakuja kukiputa na AK wafunga madishi. Tena wale nakuja kuelekeza kweza kwenda kufanya. Azam kazi ya mpira wale kwanza hawana. Kazi yao kuuza juisi na kufunga madishi mtaani. Sasa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Yule kuna mchezo leo tunawabebea kina Debora hizi Pampers hizi. Sasa Jumaa ngapi? Jumapili. Kuna niwabebea kina Debora hizi Pampers.
Unabebea soda au?
Sasa Jumapili kuna mchezaji kule Azam anaitwa Feitoto, ni mtoto, nambebea Pampers moja. Leo nilizichukua nyingi nyingi kwa sababu kulikuwa kuna Debora, kulikuwa kuna Mkwala, si Mkwale, si Mtale, sijui. Ndio maana niliwabebea mapempers mengi mengi. Sasa Jumapili kuna mchezaji huyu mmoja tu Feitoto, nambebea Pampers moja. Hii ndiyo Yanga kaka. Kombe umelitapika hujalitapika baba, pole pole pole. Huo ndio ubaya ubwela. Ukisikia ubaya ndio huo sasa. Unaona nimeshakuja.
Mzee Utopolo, nikukatishe.
Sasa
Tena nakwambia kwamba leo mechi hii umebebwa.
tena maneno hayo itakuwa wasiongee. Yaani hao itakuwa kwanza mshukuru refa, hicho ndo cha kwanza. Tena refa yule kama angeonekana wao viumbe toka mumnunulia hata soda. Goli mbili zimekataliwa, penalty tumenyimwa. Nani kabebwa hapa? Hawa ndo wamebebwa, wamshukuru refa. Yaani refa leo angekuwa fair play. Angekuwa fair play. Nilikuwa na mkanda 5 mimi. Sema refa leo aliamua kubalance kwao kidogo hivi. Lakini pamoja na kubalance kwao bado nimemnyoa. Kwa hiyo sasa hawa nitakuwa usimlaumu refa. Sisi tunatakiwa tumlaumu refa kwamba kawabeba kawapelekea mbeleko. Na kweli mtoto lazima abebwe, na ndio maana hawa amebebwa. Baba, goli mbili zimekataliwa, penalty imekataliwa. Vinginevyo goli 5 ndani zingeingia huko. Kwa tuambie kama sisi tumebebwa, tunasema tukutane msimu ujao. Acha ngao ya jamii niibebe, naanza vizuri mimi. Alafu kwenye ligi mzunguko wa kwanza na mkanda, mzunguko wa pili na mkanda. Kwa sababu mzunguko hii ligi iliyoisha juzi juzi, nimekwenda kutangaza kombe la Golden Nivu pointi 6 za kwake na migoli 7. Uongo? Kwa hiyo ukae kwa kutulia. Kacheza unakochezaga. Hii shughuli ya wanaume, mvulana kaa pembeni. Sasa hivi kesho naamka saa 8 naenda kulala miguu juu ya bati kwa raha zangu mimi. Eh bwana, nani kama Yanga? Vijana anacheza mpira mpaka unamwagika shehe. Na ndio
Ulizaje? Mlikosa kumweka mtu wa mbele mpaka leo mkamweka Dube?
sisi unavyotuona sisi. Yaani sisi hata yule boka boka yule beki yule tunaweza tukamfanya kaenda kacheza mbele vile vile. Kwa hiyo hujamuona nani alivyokuwa anaokoa mipira, kazi ya Pacome, kazi ya nani? Ya Ukwasi. Lakini kazi nyingine alikuwa anaifanya nani yule? After kuchomekea Max Nzengeli. Wewe hujaona alivyokuwa anaserereka kule ndani, alivyokuwa anaingia kwenye uvungu kule. Wewe hujamuona kule. Alikuwa anaondoka misili ya digidiga, akifika anateleza na peruzi tu kama unaambia kwenye simu ya touch ile. Yaani leo kulikuwa kama kuendesha kadra kitu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi unamwona yule mchezaji anaitwa Andambwile yule. Yule Andambwile anacheza namba zote kasoro ya golikipa tu. Na ndio maana sasa ukiangalia uchezaji wetu wa leo, yani walikuwa wanakwenda boom. Ukimwangalia kama Boka Boka alikuwa anapanda mpaka anafika golini. Tena zamani tulikuwa na mchezaji anaitwa Lomalisa yule. Alikuwa beki ya kushoto yule. Tulikuwa tunamuita waziri wa maji. Sasa ile namba amebadilishana na Boka Boka. Sasa huyu Boka Boka sio waziri wa maji. Sasa hivi huyu waziri wa upupu. Anamwaga upupu unaingia mpaka. Na ndio maana leo wameyakoga leo. Wamekoga upupu hatari leo. Kwa hiyo baba nenda kalale kajifariji, tukutane msimu ujao. Jumapili na kushauri uje ungane na wale nani wale Azam. Siku ya Jumapili mimi najua watakuja kumuunga shogake nani? Azam. Ila akija kumuunga Azam napiga paka mpaka roho mfuga. Kwa raha zetu Yanga mabingwa kombe la ngao ya jamii. Nani wa kunisumbua tena huko mbele mimi? Yaani Azam anitishi. Tena yule ndo kibonde kabisa kuja kumdufua mapema tu Jumapili. Nani kama Yanga?
Alokuambia usajili watoto. Sasa wale watoto kazi yao kulala na kuvishwa pampers tu. Nani kama Yanga? Bwana, hii ndiyo Yanga. Tunarudi nyumbani kwa raha zetu. Dakika 70 nakuja kuangalia kwenye jukwaa lao kweupe, washakimbia wote. Na mimi niliwaambia dakika 90 wamalizi, na ni kweli wamemaliza dakika 90. Dakika 90 hawajamaliza, dakika 60 70 pia wote hawapo. Hii ndiyo Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi hana cha kuongea, amepoa. Wenzake wote washaenda kulala. Si nauli hawana, ngoja nimchangie nauli arudi nyumbani. Na nimekwambia wakushindana na sisi hayupo. Yaani sio kushindana na sisi. Labda kama ile timu tunayocheza nao kule nani kule? Nani kule South Africa. Ile timu inayoshiriki kombe la Bundesliga nani wale? Inatoka Ujerumani. Hiyo ndio kushindana na mimi. Lakini hawa Augsburg, lakini hawa mimi najidufulia tu. Kwa sasa hivi tunarudi nyumbani kwa raha zetu. Kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Sikukuu siku zote hizo.
Hey, yani kesho tunapumzika Ijumaa tuna relax. Jumamosi tunapumzika tuna relax. Jumapili tunamwambia Azam karibu kiumeni, karibu kiumeni. Kipindi hicho huyu na mtoto wake nani Kosi wako mtana watakuwa wanabembelezana. Maana hawa wote wenye nguo nyekundu wote wamekula kichapo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wafanyakazi. Wafanyakazi wanasherehekea, wao wanalia. Sasa wafanyakazi mimi nimewapa raha. Hii ndio pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na watoto. Mtoto usiku unatafuta nini? Wakubwa, huu mziki wa watu wazima kukesha usiku. Mtoto anatafuta nini? Angalia alivyopoa. Pole sana.
Simba, umemsikia mtani?
Nimemsikia. Mimi sina wachezaji wa miaka 50 wala miaka 60.